Na kwingineko, mbwembwe zilisheheni katika shule ya upili ya Mioro huko Mathioya katika kaunti ya Murang'a baada ya mwanafunzi wao kutajwa kuwa aliyejitahidi zaidi kujiendeleza kimasomo nchini. Josephat Kamau Mwangi alipofanya mtihani wake wa darasa la 8 mwaka 2014 alipata alama 278, lakini alipokalia mtihani wa KCSE ameibuka na A-. Yeye ana alama 77. Hassan Mugambi na taarifa kamili.
Nyimbo na densi katika shule ya upili ya Mioro, kaunti ya Murang'a. Wanafunzi na walimu wamejumuika kusherehekea A- inayoongoza shule hii. Alama hii hata hivyo haikuja kwa urahisi, kwani mwanafunzi mhusika Josephat Mwangi ana simulizi ya aina yake.
Sikuwa natarajia siku moja nitaweza kufikisha hizo alama. Kwanza kwa ile target yangu nilikuwa najitarget kwa B plus, lakini nashukuru Mungu kwa vile nimeona nimeweza kutimiza my target,
Alipofanya mtihani wake wa KCPE miaka 4 iliyopita hakutajwa popote, na alama alizopata za 278 zilimfikisha katika shule hii ambayo sasa inamtambua baada ya kupata A- yenye alama 77. Yeye ndiye mwanafunzi aliyepiga hatua ndefu zaidi kujiendeleza kimasomo kulingana na waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed.
na ili niweze kutimiza hizi alama juu tulikuwa tunaachiliwa shule twende nyumbani by 6, by almost 6 to 7. Ile the plans that I had were, kwanza nilikuwa naachwa shuleni, natoka usiku kabisa, wa saa 3, saa 2:30. Hiyo ingine kitu yenye ilinisaidia sana, nilikuwa nauliza maswali sana kwa walimu.
Juhudi zinazotambulika fika na walimu na wanafunzi hapa. Huku mbwembwe zikiendelea, anadhihirisha kwamba kweli mui huwa mwema. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Na mnajua mwaka 2014 ingekuwa wazazi wengine wangempiga manake hajafanya vyema, lakini unasahau kwamba fimbo unayompigia mtoto umfikia kwenye ngozi wala haifikii katika tabia yake mbaya. Cha msingi ni uzungumze naye, lakini kuna tahadhari katika kuzungumza, kwani ukizungumza kwa sauti utasikika, lakini ukizungumza kwa utaratibu utaeleweka. Najua yeye aliyezungumziwa akaelewa na sasa ameweza kufanya mambo katika mtihani wa mwaka 2018.